Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan mapema leo Alhamis Oktoba 9 mwaka 2025 anatarajiwa kutikisa mkoani Mara kwenye mwendelezo wa kampeni zake. Wananchi wakielekeza kumsubiri kwa shauku kama dhihirisho la asante kwa maendeleo aliyowaletea mkoani Mara. Wananchi na wanachama wa CCM tumejipanga kumpokea kwa kishindo kikubwa na sababu za kumpokea tunazo. Amefanya kazi yake vyema na ametekeleza ilani kwa zaidi ya 100% na ilani aliyoiandaa kwa sasa inagusa maisha ya wananchi. Kwa hiyo tunayo hamu sana ya kumuona na kumsikiliza mgombea urais huyu ambaye ametujengea pia hospitali ya rufaa na zaidi ametujengea chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere. Chuo hiki kimetupa heshima watu wa Mara, amekaliliwa akisema mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara ndugu Patrick Chandi. Daktari Samia anaanza kampeni zake mkoani humo akisifika kwa kuidhinisha zaidi ya shilingi trilioni 1.3 kutekeleza miradi ya maendeleo katika miaka yake minne ya madarakani, wakiongeza vituo vya afya kutoka 42 hadi 56, zahanati kutoka 263 hadi 333 na hospitali za halmashauri kutoka 11 hadi kufikia hospitali 20. Akipeleka huduma za kibingwa za matabibu pia mkoani humo ikiwamo pua, sikio na koo, kuzalisha gesi tiba ya oxygen pamoja na kuimarisha upatikanaji wa dawa muhimu kimkoa kutoka asilimia 80.4 hadi asilimia 84.9. Aidha, kulingana na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020-2025, mkoa huo pia umefanikiwa kuongeza idadi ya viwanda vidogo vya kati na vikubwa kutoka viwanda 90 mwaka 2020 hadi viwanda 319. Kuongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 293 hadi kilomita 407, barabara za changarawe kutoka kilomita 1399 hadi kilomita 2425, pamoja na kuongeza kiwango cha mkopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu kutoka bilioni 1.63 hadi kufikia bilioni 5.88. Rais Samia kutimua vumbi mkoani Mara, wananchi wamsubiri kwa shauku. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.